Na nikaenda na agenda, nikaenda na manifesto.
Tofauti na ilivyoshuhudiwa katika maeneo mengine.
Yes, yes.
Hili ni eneo ambalo kwa lugha ya Kizungu wanasema hotly contested, ama kinyang'anyiro kilikuwa kikali zaidi, ila pia wanataja kwamba ulisaidiwa pakubwa na serikali.
Yeah. Kweli. Kuna ile statement kila mtu anasema nilisaidiwa na serikali. Chama tawala cha UDA, nimesema chama tawala ni chama cha serikali. Na mwenye party leader, kiongozi wa chama ni president. Ndio maana wananiweka hapo. Na lazima tungekuwa na muwaniaji wa kiti kutoka kwa hiyo chama. Hata kama singekuwa mimi, angekuwa mtu mwingine. Na hata huyu mwenzangu mwenye tunapambana na yeye wakati huu 2022, yeye ndiye alikuwa wa UDA. Kwa hiyo mimi kuwa kwa chama cha UDA ambacho kinahusiana na serikali, sioni kama kuna makosa. Na tena tukienda kwa kinyang'anyiro chochote, hata kama ni mpira, lazima kila mtu anakuja na timu yake. Hawa wanajiita upinzani kwa sababu mimi wananiita serikali, sikatai. Ni kwa sababu wao timu yao inaitwa upinzani. Na mimi mrengo yangu inaitwa serikali kwa sababu sio mwenyekiti, kiongozi wa chama changu ni rais.
Ilikuwa inaitwa serikali.
Sasa ndio maana nataka kukueleza pia kidogo. Wao walikuja na timu yao line up. Line up yao ilikuwa na watu wa upinzani kama wakina Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Chifu Whip wetu wa Kakamega Khalwale, wakina Eugene Wamalwa. Hiyo ni line up yao inasomwa. Na yule mchezaji unaleta, bora awe mchezaji mzuri wa kukusaidia upate ushindi. Upande huu wangu kuna wale wanatajwa sana, wakina wale president, wakina wale Mudavadi, wakina wale Farouk. Hawangekosa kukuja kusaidia chama.
Umemtaja Farouk, ikanikumbusha kwamba
Ndio nilijua tu utakuja pale kwa sababu yeye ndiye alionekana sana. Kunaweza kuwa na timu inacheza na tukuwa na mchezaji kama upande hii wangu, sikatai, alikuwa mchezaji hodari. Na
Anasema mpaka ilifikia wakati mkawa you are going door to door kutafuta hizi kura.
sasa ukitaka hata ukiwa kwa kiwanja uking'ang'ana na mpira, utachenga ufike kwa goal. Na unaweza chenga ufike 18 na upike shoot na ingie. Kwa hivyo sisi tulichenga mpaka kwa goal. Na upande hii kulikuwa na wachezaji hata hatari sana. Wa miaka mingi wa uzoefu wa kisiasa, wakina Khalwale. Kalonzo Musyoka amekuwa vice president. Amekuwa deputy president. Ukiangalia Mheshimiwa Gachagua amekuwa deputy president. Kwa hivyo ni wachezaji na walikuja ground.
Unaamini sio kusaidiwa tu, you were able.
Sio kusaidiwa. Kitu ya kwanza wacha nikwambie Liz. Watu wanasahau kwamba mimi nimekuwa MCA 2017 na nikaenda kwa bunge la Kakamega la county nikakuwa kiongozi wa wachache.
Wachache.
Nimerudi tena 2022 tena nikachaguliwa kwa West Kabras Ward, ward ya West Kabras. Tena nikaenda kwa bunge kaunti ya Kakamega tena nikakuwa kiongozi wa wachache.
Wachache.
Kwa hivyo niko na uzoefu. In fact nilikuwa naambia watu wa Malava kwamba angalieni experience, msiangalie experiment. Kwa hivyo nilichangia, na pia kitu yenye ilifanya mimi nikapatiwa kura na wananchi wa Malava, mimi nilikuwa naenda na manifesto, nilikuwa naenda na agenda. Ninaweza kukuambia kwamba mimi nimemaliza siasa ya Malava, wamepiga kura kama sijataja mpinzani mwenye niko na yeye. Ni kitu ya ajabu sana. Hakuna siku nimemtusi na hakuna siku nimetoa hata propaganda kwake. Kwa sababu mimi nilisema ukienda kutongoza msichana, huwezi sema mambo ya mwanaume mwingine, kijana mwingine.
Unauza wewe.
Unasema yako. Kwa hivyo ukitaja huyo mwingine msichana atasema huyo ni nani? Na ndio maana nilikuwa naambia wapiga kura kwamba mimi ninataka mniandike. Hata wewe ukikuja kuandikwa hapa Kazi TV47, ulikuja ukakaa hapa peke yako, maybe uliletwa na watu wengine wa kukupatia morale.